Karibuni na ujambo msikilizaji, pia mtazamaji wangu kwa matangazo yetu ya Jumapili hii ya tarehe Novemba 17 mwaka wa 2024. Ninaye kukaribisha studioni ni mimi Msekedide, na hii ni channel ya kupendelevu Kuna Nini News. Nini tunakuandalia leo? Vita dhidi ya unyanyasaji wa kingono na kijinsia wanaofanyiwa wanawake. Afisa wa polisi wa Kongo wapewa mafunzo ya kina na MONUSCO mjini Beni. Duru za MONUSCO Beni zadokeza hayo. Kulikoni? Mtazamaji pia msikilizaji, na kuomba waandamane nami tangu mwanzo hadi tamati. Polisi 20 wa Kongo na maafisa wa polisi wa mahakama kutoka mji na wilaya ya Beni mkoani Kivu ya Kaskazini walimaliza mafunzo ya kina ya siku 10 Jumamosi Novemba 16 mwaka wa 2024 kwa ajili ya kupambana dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Mafunzo hayo waliopata mjini Beni kutoka kwa polisi wa MONUSCO wanaojulikana kama vile UNPOL. Kwenye mafunzo hayo ilihusu pia kuimarisha uwezo wa wanafunzi katika mapambano dhidi ya ukatili unaotokana na migogoro na ulinzi au ukingo wa watoto. Mnamo siku 10 mfululizo za mafunzo hayo, washiriki walikuwa na vifaa vya mbinu muhimu za kuzuia aina zozote za unyanyasaji, pia ukatili wa vurugu, lakini pia kwa kutunza wanaoathirika. Kanali Jean Sebastien Kahuma, kamishna mkuu wa polisi wa taifa katika jiji la Beni, alizungumza juu ya umuhimu wa mafunzo hayo kama vile kwa raia wote kwa ujumla. Huyu alisema, nami namnukuu, mafunzo hayo yanatatua tatizo kubwa ndani ya polisi na kwa jamii mzima, kwa sababu ukatili dhidi ya wanawake, watoto na makundi mengine yaliyo katika mazingira magumu ni mambo tunayoyaishi kila siku. Ilikuwa ni hitaji kubwa, lazima kutoa mafunzo kwa mawakala maalumu ili kutokomeza vitendo hivi, kulinda utu wa binadamu, wa mama zetu, dada zetu na sisi sote. Shukrani kwa kazi hii inayoendeshwa na washirika wetu wa UNPOL. Maafisa wetu wamejitayarisha vyema kabisa kutekeleza sheria na kuhakikisha kuheshimiana kati yao. Watu wengi watafaidika kwa njia isiyo ya moja kwa moja kutokana na hatua zinazofanywa na mawakala hawa. Zaidi ya hayo, mafunzo haya yataendelea kwa namna ya kujifunzia ndani ya vitengo mbalimbali. Mwisho wa kumnukuu. Basi ni kupitia kauli yake kamishna mkuu wa polisi jijini Beni Sebastien, ndiyo tumekamilisha matangazo yetu ya Jumapili leo hii. Nasema asante kwa kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Mlikuwa nami Msekedide na hii ni channel ya kupendelevu Kuna Nini News. Hadi hapa tutakapokutana tena kwenye ukurasa mpya, nasema karibu tena.